Kufuatia taharuki iliyozuka kutoka jijini Dodoma baada ya taarifa ya kuwa gari lilikuwa linaungua moto kwenye maeneo ya mataa ya Chako ni Chako hapa jijini Dodoma, Mwananchi Digital imeenda na kamera yake mpaka maeneo hayo na kukuta tukio hilo, huku askari wa zimamoto wakiwa wamefanikiwa kudhibiti moto huu ambao ulikuwa unatajwa kwamba ulikuwa unaunguza gari, na tumempata dereva wa gari hili ambaye anatueleza hasa ambacho kimetokea.
Yaani kuanza kutoka kule hapo na nane mpaka hapa sijaona moto. Yaani nikaja mpaka hapo. Jamaa akaniambia, "Oi, bwashe kuna moto." Mimi nikasema jamaa ananichezea. Nikaja hapa. Sasa nilikuwa nataka niwahi ile taa sasa. Kuwahi taa nikaona kawa nyekundu. Nikasimama. Ndio jamaa akaniambia kuna moto. Wapi kwenye bodi? Bodi wapi? Kuangalia ni moto kweli ipo. Kuchungulia dogo, hebu angalia chini. Shoti hamna. Gari na waka, nikazima gari kwanza. Kuzima gari, kasema dogo toa betri, toa betri pembeni. Ndio chanzo imeanza kwenye yani, kwa kumbe moto umeanzia kwenye chanzo kwenye bodi. Kwa sio shoti. Ndio tukaanza kufumua mlango, piga mzigo chini.
Na pengine kwa ni mzigo ambao ulikuwa umeubeba pengine ndio ambao ulianzisha moto.
Mzigo ulisababisha.
Hapa tunataka kujua vitu mlivyopakiza ni vitu gani yani,
Generator. Tulibadilisha ni ma generator, ni hiyo masafuria hayo, mabetri, mawaya ya sola ndio ilikuwa kule mbele.
Kwa hiyo unachoona hasa kilichosababisha kilikuwa ni
Generator.
generator.
Na nyinyi mlikuwa mnataka wapi kwenda?
Natoka Dar kwenda Kigoma.
Na pengine hebu tuambie sasa, ulikuwa ni kampuni au ulikuwa ni mizigo tu ya watu umebeba wewe kama wewe?
Mzigo ni ya watu tu, sio kampuni. Ni watu wameunga unga kakodisha gari.
Pengine hawa wenye mzigo wao tayari mmeshawasiliana?
Nimeshaongea nao, wakamtuma mtu wao ndio yuko pale anakuja kusomea mzigo wao, turudishie, tuwapelekee mzigo wao wenyewe wamesema.
Pengine kwa majina wewe unaitwa nani ungetukumbusha?
Naitwa Cosmas Lucas Sisti.
Ni dereva wa
Wa lori.
Kwa hiyo moto umesaidiana kuuzima na nani?
Saidia na hao vijana na hao jamaa wa fire. Hao ndio wamesaidia sana hao. Bila hao saa hizi nilikuwa hatuelewani hapo.
Kwa mlipiga simu fire fire.
Chap mara moja kwa nipa namba nikampigia fire wakawahi chap. Tukaanza kupoza kwa nje. Nje nje kwa poza. Watu wazima.
Kwa kuangalia hivi ni hasara kiasi gani ambayo tayari imepata?
Yaani kwa kweli mimi hii hasara sasa siwezi kujua sababu mzigo uliopakilia hata mimi sielewi. Wao wanajua tukifika pale mzigo unapakiliwa tu. Sisi ni kwenda mbele. Maana dereva gari imejaa kapime imejaa, uko sawa unaenda. Kwa kweli siwezi kukisia hasara hiyo. Lakini mzigo mwingi umeharibika sana.
Sawa, naomba kuuliza pengine sasa huu mzigo utakuwa unakuwa covered na bima au?
Itakuwa ni labda hao wenyewe wenye mzigo hao ndio watajua hiyo. Sasa mimi siwezi kujua hiyo.
Asante sana.
Sababu gari yangu haijaumia. Nitoka pale pembeni kidogo lakini haina shida. Kwa upande wa gari, gari iko salama, ni mzigo wao tu.
Kwa moto ulikuwa unatokea unawaka ndani kwa ndani.
Unawaka ndani kwa ndani.
Kwenye haya majenereta ndio yaloleta huo moto.
Haya ilikuwa kule mbele hapa mbele hapa mbele kwa ndani. Na haya mabeti ana ya sola mapya.
Haya ni mabeti ya nini? Kwa ni mabeti ya sola na majenereta.
Pole sana.
Asante.
Mwananchi Digital pia imefanikiwa kuwanasa wasafirishaji ambao walikuwa wakisafirisha mizigo yao hii kutoka Dar es Salaam kuipeleka Kigoma, ambao wanatueleza vilikuwa ni vifaa vya dukani peke yake, lakini pia na hasara ambayo imepatikana na namna ambavyo wanafanya wakati huu ambapo safari sasa inaanza tena wakipakia mizigo hii kwa ajili ya kuipeleka Kigoma kutoka hapa Dodoma. Pengine hichi ambacho kimetokea nini?
Kwa jina naitwa John Nemes Garaenga.
Pengine hichi ambacho kimetokea hapa ni nini, na pengine wewe ulipataje taarifa mpaka umefika?
Nimepata taarifa kutoka kwa dereva kwa naomba ukimbie, fanya haraka sana, niko kwa mataa hapa, chako ni chako, gari inaungua. Nikasema shida ni nini? Nikasema sipati kitu chochote kwa namba gari imeungua kwenye kibini ama wapi? Wanasema ipo kwenye bodi. Kwa hiyo nikabidi nije haraka sana kuja kuangalia. Nafika hapa nakuta fire ameshafika, wanasaidia kuzima moto. Na ndipo wanakaribia kuzima moto, lakini tayari kuna vitu ambao walikuwa wameshafika kwa ajili ya msaada kusaidia kushusha mzigo ambao ulikuwa haujaungua. Ndio.
Na pengine tela moja ndio imeungua.
Ni tela moja tu.
Na ambao ni ndani ambao ulikuwa kuna mzigo tu. Lakini kibini na tela la nyuma vyote havina shida, viko vizima.
Na pengine sasa utuambie kwenye huo mzigo umeharibika kiasi gani, na pengine kuna namna unaweza uka recover?
Hapana, kwa sasa hivi kwa haraka sana siwezi kutoa majibu kwamba umeumia kiasi gani, labda kuna hasara gani, lakini kwa baada ya muda nitapata majibu kwamba mzigo ulioumia ni kiasi gani, pamoja na wenzangu pia wakiwa wameshafika.
Na mizigo mliokuwa mmepakia ni nini?
Tulikuwa tumepakia ni vitu vya duka tu. Ni vitu vya duka.
Na kisababishi kimeonekana labda ni nini?
Bado hatujapata majibu mpaka sasa hivi, jinsi walivyoangalia dakika za mwisho hatujaona kwa namba ni kitu gani kilichosababisha kwa namba moto umeanzaje mle ndani kwenye bodi. Ndiyo.
Sawa sawa.
Haya, poa. Pengine wito wako ni nini, kama kuna wito, kama kuna nini, kama kuna neno lolote?
Hapana, ni kikubwa kuwashukuru wana Dodoma kutusaidia mzigo huu hadi kufikia hadi hapa, hata kama ulioungua tumeona kuna hasara, lakini tunawashukuru sana, wametusaidia sana. Yani tofauti na jinsi ambavyo tungekuwa porini zaidi, tofauti ya hapa tungeweza kupata hasara kubwa sana kuliko hapa tulipokuwa mjini. Tumesaidiwa haraka sana. Ndio.
Mtu anaweza kujiuliza pengine hii hasara na cover nani? Kuna bima, pengine kuna bima ya usafirishaji wa mzigo ilikuwa tu ni
Bima ya usafirishaji ipo, ambayo ipo itafika muda wote, hatuna shida yote.
na kwa hiyo ile faida
Tutakava tu, tutaikava.
mtacover. Wito wako sasa juu ya hilo la, kwa sababu mtu mwingine anaweza akapiga mahesabu akasema la, hii hasara kubwa sana au nini, pengine wito wako sasa juu ya matumizi hasa ya bima, pengine watu wanapokuwa wanasafirisha mizigo na vitu vingine kama hivyo.
Hapana, tunaombea tu, wanaomba kama unajitahidi kusafirisha mizigo, mjitahidi kuwa na bima, inaweza kutusaidia kwa namba kukava kwenye hasara ambayo inapatikana kama hizi. Ndio.
Poleni sana.
Asante sana, asante sana. Asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.